Tukisonga mbele, katibu katika masuala ya bahari Shadrack Mwadime anatarajiwa kuzindua mchakato wa mipango na maendeleo haswa na malengo ya chuo cha wanahabari cha bandari mjini Mombasa. Bila shaka kuna maswali mengi ambayo yanatarajiwa kuyajibu na kuzungumzia na vilevile kupewa kipaumbele katika kuboresha sekta hiyo. Tayari idara ya usafirishaji na masuala ya baharini imetaka nyongeza ya shilingi bilioni 19.8 kutoka kwa Wizara ya Fedha kusimamia mipango ya miaka 10 ya kupanua chuo hicho cha bandari. Tuungane sasa naye mwanahabari wetu Fatma Bogo atupe mengi kuhusiana na mchakato mzima huu. Fatma, tujuze kwa kina.
Naam, Lofty, ni shughuli ambayo tayari imeweza kukamilika na hivi sasa moja kwa moja kwanza tutaweza kuungana na Katibu Mkuu Shadrack Mwadime ambaye atatueleza mengi kuhusiana na uzinduzi huu wa mchakato mzima wa malengo kuhusiana na chuo hiki cha bandari mjini Mombasa. Naam, waziri, labda kuna masuala ya kuhusiana na vyeti vya humu nchini, labda unaweza kuangazia hilo kwa sasa?
Vyeti vya humu nchini ambavyo vinapeanwa na Bandari Maritime Academy vinatosha kabisa, sio kwamba vina tashwishi ya aina yoyote vile ninavyosikia madai fulani kuhusiana na jambo hilo. Kuwafikia sasa karibu vijana wetu 6,000 wameweza kupata kazi kwa hizi shipping lines ambazo tuko nazo. Tunajaribu tu kuleta mabadiliko katika institute hii ya Bandari Maritime Academy. Leo hii kuja kwangu hapa ni kuzindua strategic plan ya miaka 5 inayokuja. We want to convert this institute into a regional center of excellence. Sio tu hapa Kenya peke yake, lakini eneo lote hapa nchini Kenya pamoja na nchi jirani waweze kuja hapa kupata vyeti hivi. Sasa kama tunafanya jambo hilo jamani, si vyeti vyetu vinatambulikana mahali kote.
Naam, tunatambua kwamba serikali tayari idara hii ya usafirishaji inataka nyongeza ya takriban bilioni 20 katika kutekeleza mambo kama haya. Kwa hiyo labda ni mikakati gani ambayo mnaweka kuhakikisha kwamba pesa hizi zitaleta manufaa katika sekta hii?
Kwanza lazima tutaomba serikali yetu iweze kutenga pesa, pengine sehemu fulani ya pesa hizo, lakini pia tuna majadiliano na development partners wengine ili waweze kutusaidia. Wengi wanataka kuja na kutusaidia, manake mwishowe wataweza kupata employees wanaoajiriwa kutoka kwa institute yetu. Kwa hivyo tayari tuna mazungumzo na the Danish government, the Danish Ship Owners Association, hata Maersk nitakuwa nao karibuni, tutazungumza nao, hata MSC, hizi kampuni zote ambazo zimewahi kupata vijana wetu, wamewahi kuandika vijana wetu kama mmoja wao wanaowafanyia kazi. Kwa hivyo pesa hizo hazitatoka kwa serikali peke yake, pengine zile za serikali zitakuwa sehemu fulani na zingine tutaweza kupata kwa wale ambao tunafanya kazi nao kama development partners.
Naam, kwa sisi kama taifa kuhakikisha kwamba vyeti vyetu pia vinatumika hata katika mataifa ya nje. Hizi pesa za serikali ambazo hii nyongeza ya takriban bilioni 20, kwa pale awali kwa tumezungumza ukasema kwamba zinatarajiwa kujenga baadhi kama improved firefighting center. Labda unaweza kuangazia hilo tu kwa
Kweli kuna senta mbili ambazo tunataka tujenge, Advanced Firefighting Center hiyo ambayo umeitaja, na Survival Center pia ambayo ni ya muhimu kuhakikisha kwamba vijana wetu wako na training ya hali ya juu inavyopaswa kuwa nayo.
Tukimalizia kabisa kabla ya kurudi studio, labda kati yenu mnaweza kuchangia kuhusiana na swala la sea time training hasa kwa wanafunzi kutoka chuo hiki kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo zaidi na bora zaidi na ile muda mwingi katika kupata ile experience katika meli kama hizi.
Sea Times training ni ya muhimu sana kwa seafarers, ni ya muhimu sana. Kwa hivyo jambo hilo tunalitilia mkazo sana. Tumejaribu kutafuta kampuni kadhaa kadhaa ambazo wanaweza kutusaidia kutupatia nafasi hizo. CMA CGM tayari wamekubali, MSC tayari wamekubali, na tunatafuta wengine pia, hata Maersk ambaye iko hapa na kampuni zingine hata huko ng'ambo wakaweza kutusaidia. Lakini jambo ambalo litaweza kubadilisha Kabisa jambo hili ili vijana wetu wanapomaliza tu basi tayari wamepata sea time training, ni sheria ya cabotage, ili tuhakikishe kwamba meli zetu ama ambazo zina flag ya Kenya, zina bendera ya Kenya, zinaweza kutumika katika region hii. Wakati hizi meli kubwa kubwa zinavyoleta bidhaa pengine huko Lamu ama pale Mombasa, basi ni hizi meli ndogo ndogo ambazo zinaweza kuhamisha vitu hivyo na kuzipeleka kwa nchi jirani na Kenya. Sasa wanapofanya hivyo, vijana wetu pia wanapata nafasi ya kuweza kupata sea time training.
Asante sana. Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, kwako Lofty, tumezungumza mengi ama yamezungumzwa mengi katika shughuli hii ya uzinduzi huu wa mchakato huu ambao ni wa miaka 5 kuboresha chuo hiki. Kwa hiyo kwa mengi zaidi tutakuwa tunakuangazia katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa ni kwamba serikali inapania kuongeza nafasi za ajira hasa kwa wanafunzi ambao wanatoka chuo hiki. Ukiangalia kwamba asilimia 75 ya vijana, asilimia 75 ni vijana nchini. Kwa hiyo kuna wajibu ama kuna mikakati ambayo inawekwa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na janga hili la ukosefu wa ajira hasa kutoka vyuo kama hivi ambavyo sekta ya usafirishaji na masuala ya bahari ni sekta muhimu sana ambayo hata viongozi mbalimbali wamekuwa wakiliangazia ili kuboresha uchumi wa samawati, uchumi endelevu wa samawati. Kwa hiyo kwa mengi zaidi tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Lofty.